Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa ulinzi, ni asante kwa kila jambo, ni asante kwamba Mungu anaongoza maisha ya kila mmoja wetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani na matumaini kwake Mwenyezi Mungu, Mungu naye hutuongoza kila wakati. Tusichoke kusali, tupende kusali, tupende kumtumainia Mungu na tupende kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 8 mstari wa 16 hadi 19. Ni pigo la tatu ambalo lilikuwa viroboto. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, mwambie Aroni anyoshe fimbo yake na kuyapiga mavumbi, nayo yatageuka kuwa viroboto kote nchini Misri. Mose na Aroni wakafanya hivyo. Aroni alinyosha fimbo yake na kuyapiga mavumbi, nayo yakageuka kuwa viroboto na kuwaparamia watu na wanyama. Mavumbi yote nchini kote Misri yakageuka viroboto. Wachawi wa Misri kwa uchawi wao wakajaribu kuyageuza mavumbi yawe viroboto, lakini hawakufaulu. Viroboto hao wakaenea juu ya watu na wanyama. Gai. Wale wachawi wakamwambia Farao, hii ni kazi ya mkono wa Mungu. Lakini moyo wa Farao ukaendelea kuwa mgumu, wala hakuwasikiliza Mose na Aroni. Ikawa kama Mwenyezi Mungu alivyokuwa amesema. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tafakari yetu ya leo ni hii ni kazi ya mkono wa Mungu. Walisema wachawi. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani nataka tuombe siku ya leo Mungu na akatupiganie kwa hali kubwa mpaka wachawi, wapiga ramli, wale ambao wanafuatilia maisha yetu waweze kukiri waziwazi kwamba hii ni kazi ya Mungu, hii ni mkono wa Mungu. Ukisikia watu wanasema hii ni kazi ya mkono wa Mungu, inamaanisha walivyokiangalia hicho kitu kilichofanyika, kama sio Mungu hakiwezi kuwa hivyo. Kama sio Mungu hakiwezi kufanyika jinsi kilivyofanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati Mungu alimtuma Mose na Aroni kwenda kuokoa, kutoa Waisraeli mikononi mwa Farao na Wamisri, aliwapa mamlaka. Mara ya kwanza alipowatuma, walipofika, ukisoma hiyo sura ya 7 kuanzia mstari wa 10, basi Mose na Aroni wakamwendea Farao na kufanya kama walivyoamriwa na Mwenyezi Mungu. Aroni aliitupa fimbo yake chini mbele ya Farao na maofisa wake, nayo ikawa nyoka. Lakini Farao akawaita wenye hekima wake na wachawi. Hao wachawi wa Misri wakafanya vivyo hivyo kwa uchawi wao. Kila mmoja akaitupa fimbo yake chini, ikawa nyoka. Lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Mungu aliambia Aroni cha kufanya. Tupa fimbo chini, Ikageuka ikawa nyoka. Nao Farao akaita wenye hekima na wachawi wake. Yaani watu tunaita wachawi watu wa hekima washindwe. Wakafanya hivyo nao pia wakarusha fimbo zao chini kwa uchawi wao, yani wakitumia nguvu zao za uchawi. Kuna ile wakati watu wanataka kulinganisha huduma ambazo tunafanya, watu wengine wanataka watumie nguvu za giza, watumie vinguvu zao kufanya kama tulivyofanya au kama tunavyofanya. Hawatafaulu, hawatuwezi, hawatuwezi, kwa sababu sisi tunategemea, tunatumia nguvu za Mungu, na wao wanataka wafanye miujiza kutumia nguvu zao za kiuchawi. Miujiza ya kiuchawi haidumu. Miujiza ya kiuchawi haiko. Mwishie Mwenyezi Mungu. Nafurahi kilichofanyika. Kila mmoja akaitupa fimbo yake chini ikawa nyoka, lakini fimbo ya Aroni ikazimeza fimbo zao. Yaani lazima tutawanyamazisha. Hamwezi kusimamisha muujiza kwa nguvu za giza, mufikirie huo muujiza utadumu. Hapana, lazima tuunyamazishe. Amina. Lazima tuunyamazishe tukitumia nguvu za Mungu. Nafurahia zilimezwe sote. Yaani uchawi wenyu wote, uchawi wote ambao watu wanarusha kwetu, tunatumia ile fimbo ambayo tuko nayo katika mkononi mwetu, sala, tunasambaratisha hizo nguvu zao zote, tunasambaratisha hizo uchawi wao wote, tunaharibu hizo mipango zao zote. Hawatapata mamlaka juu yetu, hawatatuweza kwa vyovyote vile. Amina, hawatatuweza kwa vyovyote vile. Lakini Farao alifikiri ni miujiza ya ukweli kwamba hata wachawi wamefanya. Tukawa na pigo la kwanza, kwa sababu moyo wa Farao ulikuwa mgumu. Mungu alifanya kuwa mgumu. Tukaanza pigo la kwanza likawa pigo la damu. Damu mto Nili uligeuka ukawa damu. Samaki wakafa, mto ukanuka vibaya sana, hata Wamisri wasiweze kunywa maji yake. Nchi nzima ikajaa damu. Hiyo ni sura 7 kuanzia mstari wa 21. Nchi nzima ikajaa damu, lakini wachawi wa Misri kwa kutumia uchawi wao wakafanya vivyo hivyo. Kwa hiyo moyo wa Farao ukabaki kuwa mgumu, naye hakuwasikiliza Mose na Aroni. Hakuwasikiliza Mose nani na Aroni. Ikawa kama Mwenyezi Mungu alivyokuwa amesema.
Pigo la pili limefanyika hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati tunapofanya kazi ya Mungu na watu wanataka kulinganisha, ni kama kushindana. Ukifanya nafanya, ukifanya nafanya. Wanafikiria tuko kwenye mashindano. Tunapofanya huduma, tunapoitisha makongamano, tunapofanya nini, nao wanataka wafanye vivyo hivyo, lakini wao wanatumia nguvu za kiuchawi. Sisi tunatumia nguvu za Mungu. Napenda sana hili pigo la tatu ambalo ni pigo la viroboto. Mungu alimwambia Mose amwambie Aroni anyoshe fimbo yake na kuyapiga mavumbi, naye yatageuka kuwa viroboto kote nchini nzima. Hey Mungu wangu, viroboto nchi mzima, piga vumbi. Aroni alinyosha fimbo yake na kuyapiga mavumbi, naye yakageuka kuwa viroboto na kuwaparamia watu na wanyama. Mavumbi yote nchini kote Misri yakageuka viroboto. Sasa sikiza, wachawi wa Misri kwa uchawi wao wakajaribu kuyageuza mavumbi yawe viroboto, lakini hawakufaulu. Viroboto hao wakaenea juu ya watu na wanyama. Wale wachawi wakamwambia Farao, hii ni kazi ya mkono wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Aroni na Mose walipogonga vumbi na ikawa viroboto, wachawi walijaribu, hamna. Naomba Mungu akatuinue kwenye kiwango kikubwa sana, yani chochote tutakachofanya, hata wakijaribu kwa nguvu zao za aina gani, kwa sababu wanatumia uchawi, kwa sababu wanatumia nguvu zao za uchawi, wasiweze kufanya jinsi tunavyofanya. Kwa sababu wanatumia nguvu zao za kiuchawi, yani wasitufikie hata kidogo, wasitufikie hata kidogo. Tunataka Mungu akatende ili watambue kwamba yote ambayo inafanyika katika maisha yetu ni mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu, huwezi pambana na mkono wa Mungu ushinde. Hauwezi ukashinda mkono wa Mungu. Wachawi, watu wote ambao mnatumia nguvu za giza, vitu za kishetani, ninawatangazia hali hatari kwamba hamuwezi mukatumia nguvu zenyu za giza, mukatumia mambo yenyu ya kishetani kupinga kazi ya Mungu au kujilinganisha na kazi ya nani? Ya Mungu. Hamuwezi hata kidogo.
Hamuwezi hata kidogo. Hamuwezi hata kidogo. Ndio nasema naomba Mungu atuinue kwenye kiwango kikubwa sana mpaka watu watambue kwamba kweli hii ni kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya mkono wa Mungu. Ukisikia wachawi wanaongea hivi ni kazi ya Mungu, inamaanisha wanasarenda, wanajisalimisha, wameshindwa. Naomba Mungu wachawi wote na wakashindwe, waweze kutambua kazi ambayo tunafanya sio kazi ya tumejiwekea, ni kazi ya Mungu. Amina, kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Ukipambana na watu kama sisi, kazi ambayo inafanyika katika mikono zetu ambayo ni mkono wa Mungu, utakuwa umeanzisha vita na Mwenyezi Mungu. Na automatically ukianzisha vita na Mwenyezi Mungu, ni wewe ndio utapoteza, sio Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu. Amina. Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu. Naomba Mungu wachawi wakatambue kazi ambayo tunafanya ni mkono wa Mungu, iko na mkono wa, iko na kibali. Ukisikia hii ni kazi ya mkono wa Mungu, inamaanisha iko na kibali cha Mungu, na huwezi pambana na kitu ambayo Mungu amekubalia ushinde. Huwezi. Kuna watu wengi wanataka kutupiga vita, kuna watu wengi wanataka kujilinganisha na sisi, kuna watu wengi wanataka kufanya visijui nini. Wajue kwamba hii, wasikize ya maneno ya hawa wachawi, hii kazi ya mkono wa Mungu. Hii ni kazi ya mkono wa nani? Wa Mungu. Ndio maana sasa hawangeweza hizo vitu zao. Ukiambiwa hii ni kazi ya mkono wa Mungu, inamaanisha achana. Wachawi mnatusikia, mimi na huyu mwana Padre Pio na sisi wote, sisi ni kazi ya mkono wa Mungu. Usituchezee. Ukichezea mtu ambaye ni kazi ya mkono wa Mungu, unajitafutia mauti, unajitafutia mambo mabaya, kwa sababu unaingilia kazi ya Mungu. Unaingilia kazi ya Mungu, mkono wa Mungu. Hakuna yule mtu ambaye alipingana na mkono wa Mungu akasurvive, wote waliangamia. Huwezi ukasimama mbele kuzuia kazi ya Mungu ufikirie utaendelea kuishi. Mungu atakuondoa tu. Tumsifu Yesu Kristo.
Je, utashindana na kupigana na kazi ya Mungu mpaka lini? Je, utashindana na kupigana na kazi ya Mungu mpaka lini? Acha kazi ya Mungu iendelee. Tambua kama wachawi kwamba hapa hatuwezani. Ukisikia hii ni kazi ya mkono ya Mungu, inamaanisha siwezani. Surrender, hautawezana. Huyu mwana Padre Pio mmempiga vita kwa muda mrefu, achana na yeye. Hii ni kazi ya Mungu. Angekuwa kama sio kazi ya Mungu, mngekuwa mshammaliza kitambo. Angekuwa yeye sio kazi ya Mungu, mkono wa Mungu ungekuwa juu yake, mngekuwa mshamuua kitambo, mngekuwa mshamtoa kwenye huduma kitambo, mngekuwa mshamfanyia chenye mtaka kumfanyia kitambo. Lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu, kwa sababu ni kazi ya Mungu, hamwezi mkaizima. Hamwezi mkaizima. Kazi ya nani? Ya Mungu. Sasa nyinyi ambao mnaruka kwenye boma zetu usiku uchi, nyinyi ambao mnafunga masomo ya watoto wetu, mnafunga biashara zetu na miradi zetu, na mkitumia nguvu za uchawi na nini, na mnaona bado tunaendelea, bado tunaendelea kuishi. Jueni kwamba hii ni kazi ya mkono wa Mungu. Hauwezi ukapigana na mkono wa Mungu ukashinda. Hauwezi ukapigana na mkono wa Mungu ukafanya nini? Ukashinda. Hauwezi ukaingiliana na mkono wa Mungu ukapata amani. Surrender. Unajua Farao alikuwa anatumia wachawi wa hali ya juu. Ikiwa wachawi wa hali ya juu kuliko wewe wamesurrender, wamesema kweli hii ni kazi ya mkono wa Mungu, na wewe bado unataka kupambana nayo, na wewe bado unataka kumpiga vita, utaweza? Hautaweza. Kazi ambayo ni mkono wa Mungu haichezewi. Kazi ambayo ni mkono wa Mungu haichezewi. Tumsifu Yesu Kristo, haichezewi. Sauli alitaka kummaliza Daudi, hakuweza. Hauwezi. Wakina Meshach and Shadrach, Abednego wakiwa kwenye moto ni kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya mkono wa Mungu. Mnatembea kwenye moto na mchomeki. Na waliowatupa katika moto wao waliungua kitambo. Wao waliungua kitambo, stori zao zikaisha. Lakini wewe ungali. Kwa sababu wewe ni kazi ya mkono wa Mungu.
Danieli kwenye simba, kwenye shimo la simba, simba wako muuma. Hiyo ni kazi ya Mungu. Kazi ya mkono wa Mungu. Suzana, Mungu angekubali auawe katika mikono za wakatili, mikono za watu wabaya, watu waovu. Mkono wa Mungu lazima anakutetea. Elijah analishwa na kunguru, anaitisha moto, anapambana na nabii wa uongo. Hiyo pia ni kazi ya Mungu. Hiyo pia ni kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo kazi ya Mungu haiwezi ikapigwa vita hivyo hivyo tu. No. Mwana Padre Pio, tusikate tamaa, tusisikie kuchoka, tusisikie sijui kufanya nini. Wachawi watatambua mimi na wewe ni kazi ya mkono wa Mungu. Nataka watambue kwa aibu, wataibika, watafanya vitu zao hazitatushika, watafanya vitu zao hazitatufuata, watafanya vitu zao. Imani kwake Mwenyezi Mungu. Imani kwake Mwenyezi Mungu. Tumtumainie Mungu na tusali zaidi. Tunapomtumainia Mungu na kusali zaidi, mwenyewe atatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wanaojilinganisha na sisi, wanaotufanyia vitu vichafu, wajue kwamba sisi ni kazi ya mkono wa Mungu, na hakuna vile mkono wa Mungu unashindwa. Mkono wa Mungu uko juu yetu na sisi ni kazi ya mkono wa Mungu wenyewe. Naomba Mungu akakutana na kila mwana Padre Pio katika maisha yetu na katika nia zetu zote, ili watu watambue kwamba wewe ni kazi ya mkono wa Mungu, hasa wanaokutakia mabaya, hasa wachawi wanaotaka kupita mbele yako na kukuvuruga, watambue kwamba wewe ni kazi ya mkono wa Mungu. Ni kazi ya mkono wa Mungu. Wasikuchezee, wasikusumbue. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha na damu takatifu Yesu Kristo.
Naitisha na ushindi kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu, sisi wana Padre Pio ni kazi ya mikono yako. Kuna watu wengi wanajilinganisha na sisi wakitumia nguvu zao za kiuchawi. Siku ya leo naomba wakatambue nguvu zako. Naomba wakatambue nguvu zako, wakajue kwamba sisi ni kazi ya mkono wako. Sisi ni kazi ya mkono wako. Wanyamazishe wanaofuatilia maisha yetu. Wanyamazishe wanaofuatilia maisha yetu. Wale ambao wanafuatilia maisha yetu, wanataka kutufanyia vitu vichafu, wanataka tuumie, wanataka tuteseke, Mungu mwenyewe akawanyamazisha. Fanya jambo waweze kugundua na kujua kwamba sisi ni kazi ya mkono wako. Na ni wewe uliyetuita katika huduma, na ni wewe uliyetuita tuishi maisha haya. Kwa hivyo unaenda kututetea na kutupigania katika maisha. Mabaya yote inaondoka, uchafu wote unaondoka, aina yote ya giza inaondoka. Endelea kuachilia uponyaji wa mwili na roho juu ya watoto wako. Watoto wako wapone mwili na roho. Watoto wako wapone na kupata nguvu. Magonjwa yaachilie watoto wako. Vitu za giza ziachilie watoto wako. Tunazidi kuomba mvua ikanyeshe ulimwengu, nchi yetu na katika ulimwengu. Watu wasikose maji. Tuondolee kiangazi, Mwenyezi Mungu. Tuondolee kiangazi. Tukumbuke sisi ni kazi ya mikono yako. Mikono ambayo imejaa baraka, mikono ambayo imejaa ulinzi, mikono ambayo imejaa mema. Hawa wana Padre Pio wanaonisikiliza wako na nia zao maalum wanazoomba. Naomba Mungu ukawatendee hizo nia. Pokeeni ulinzi, pokeeni mazuri na pokeeni mengi kutoka Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio nakushukuru. Padre Pio nakushukuru kwa maombezi ambayo unatufanyia kila wakati. Tunaomba tuombee Mungu aendelee kutenda mambo makubwa katika maisha yetu, ndio watu wajue kwamba kweli sisi ni kazi ya mkono wa Mungu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea ulinzi na mazuri kutoka kwa mwanao Yesu Kristo. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda wana Padre Pio. Ni Father Aga. Kweli mimi na wewe ni kazi ya mkono wa Mungu. Tunataka wachawi wapeane huo ushuhuda wenyewe, kwa sababu wanaotufanyia ni mengi, wanaotupangia ni mengi, lakini kwa sababu sisi ni kazi ya mkono wa Mungu, hayatushiki hata kidogo. Mungu tulinde na tukinge na mabaya ya shetani. Asante kwa kila jambo. Hizo baraka za Mungu tuziendelee kaa na nyinyi kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu. Ni Father Aga, asanteni sana na wapenda, tuzidi kusali.